Anaweza kukurejeshea utambulisho wako tena kupitia ibada. Kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kuingia katika YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo au kutusikiliza katika mitandao yetu, sorry. Kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza, ingia kwenye Mwalimu Lydia Mcharo YouTube channel, yale masomo ya nyuma yapo ambayo tumejifunza kwenye somo hili hapa, ili uweze kuwa na consistency au mtiririko mzuri wa kuweza kulielewa somo. Kwa hiyo ukisikiliza leo, Mungu akupe neema pia ya kupata muda wa kusikiliza na kusikiliza yako YouTube. Amen. Amen. Tulikuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 28, mstari wa 39 na wa 43. Ni habari ya mwanamke Msamaria akiwa kisimani, ameenda kuteka maji. Yesu akakutana naye, na Yesu alipofika pale akamwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke akasema, mimi na Wayahudi hatuchangamani, siwezi kukupa maji. Tangu lini sisi tukaanza kuchangamana na nyie? I can't do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia mwanamke, akamfunulia yule mwanamke siri zake. Nasema hivi kwa sababu ya muda, ili tuweze kumalizia kile point ninachokitaka. Akamweleza yule mwanamke tabia zake, anaweza kuchukua waume za watu. Yule mwanamke akashangaa, imekuwaje huyu hata anijui afu ameniambia mambo yangu? Akaanza kuona kitu cha tofauti kwa Mungu. Lakini nilichotamani tuone kwa nini tunasema Mungu anakurudishia utambulisho wako katika ibada. Yohana 4:24 pale anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ja, tusome huo mstari huo, naamini utatusaidia kuvuka kidogo. Mungu ni roho, Yohana 4:24. Tamani nianzie juu kabisa hapo. 22, tutashuka kidogo mpaka 24. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. Sorry. Baada ya yule mwanamke kumwambia mimi siwezi kukupa maji kwa sababu Wayahudi na Wasamaria wachangamani. Yesu akamwambia kwamba ninyi nani? Wasamaria, mnaabudu msichokijua. Hivyo ni vitu vya kihistoria, sasa sihitaji kuelezea sana. Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani, na ilikuwa inaonekana Wayahudi ndo wana Mungu wa kweli. Ndio maana Yesu anamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini Yesu akamwambia okay, though wokovu unatoka kwa Wayahudi, saa inakuja tena ipo ambao wamwabuduo halisi. Sasa wamwabuduo halisi hakusema ni Wayahudi wa Samaria, wamwabuduo. Kwa hiyo anaweza akawa mtu yoyote, Mwafrika, Mzungu, Muhindi, sijui Mchina, wote ni waabuduo halisi ambao mioyo yao imetairiwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana, kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Hao waabuduo halisi, anasema iko saa inakuja watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na anasema Mungu anawatafuta watu kama hao. Lakini anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Okay. Kwa hiyo ili ni mwabudu Mungu wangu ni lazima ni mwabudu katika roho. Ni lazima ni shift nitoke katika ulimwengu wa mwili niingie katika ulimwengu wa roho ili niweze kumwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Kwa nini ibada inaweza kukurejeshea utambulisho? Kwenye ibada ndipo unapokutana na Mungu. Sasa ibada nayoisema hapa Sio ile ibada ambayo unajua kwamba ni lazima niende kanisani Jumapili, sijui juma ngapi. Hiyo ni mifumo au niseme ni utaratibu umewekwa ambako pia unatuwezesha kukutana na Mungu au kufanya ibada na Mungu. Lakini ibada kama ibada ni total relationship between a person and his God. Uhusiano wangu na Mungu kwa ujumla wake ndio ibada. Nilikusomea siku moja wakati tunajifunza ili somo nikakwambia Warumi 12 mstari wa kwanza sema, basi itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana, maana hiyo ndiyo ibada yenye maana. Kwa hiyo Mungu anataka watu wamwabudu muda wote, kwa matendo yako, kwa mwenendo wako, kwa usemi wako, umwabudu Baba. Sio hapa wanioni unafanya haya. Hapana. Katika ibada watu wanapomimina mioyo yao mbele za Bwana, watu wanapoishi maisha ambayo maisha tu yamekuwa ibada. Nataka nikwambie Mungu anajidhihirisha kwa namna ya tofauti. Mungu anaweza kukurejeshea utambulisho. Tunaona Yesu alipojifunua kwa yule mwanamke, yule mwanamke alienda kuhubiri Injili. Alienda akawaambia watu, njooni mumuone mtu ambaye ameniambia habari zangu. Ukipata muda soma kile kitabu cha Yohana mlango wa 4. Mlango ule wa 4 ndio. Soma chote. Anasema twendeni mkaone. Ghafla yule mwanamke akabadilishiwa utambulisho. Alipokutana na Mungu, roho yake ikabadilishwa, akaanza kumwabudu Kristo. Neno linasema aliondoka mbio akaanza kuambia watu habari ya kumtafuta Yesu. Hakuna namna ambavyo utakutana na Mungu ukabaki kama ulivyo. Na leo nataka niongee pointi moja ambayo natamani tumalize ili somo siku ya leo. Na pointi hii, watu wengi sana wamejidharau wakajikuta hawawezi kumwabudu Bwana, na kutokumwabudu Bwana wakajikuta identity zao au utambulisho wao umebanwa mahali hawawezi kutoka tena. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pointi inayotaka tuende nayo inasema, tambua kuwa udhaifu au mabaya unayo yaona kwako, Mungu anataka ayatumie hayo kukubadilisha na kukurejeshea utambulisho wako na nafasi yako. Usijidharau. Mpe moyo wako Yesu kwa kuufanya ibada. Ukisoma Yohana mlango ule wa 4 mstari ule wa 23 mpaka 26, neno linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa Masihi yuaja aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi naisema nawe ndiye. Kama ambavyo nimetoka kukuambia mtu wa Mungu, ibada ni ujumla wa maisha yako mbele za Mungu. Utasema, kwa hiyo ina maana tunavyoenda kanisani hatufanyi ibada? Tunafanya ibada, lakini ngoja nikwambie, watu wote waliompendeza Mungu, hatujaona kwenye Biblia, hatujaona mahali walipokuwa wanasema hawa wakaenda wakakutanika. Walianza kumjua Mungu in personal. Kwa hiyo tunapoanza kumjua Mungu kiundani in personal, yani mimi mwenyewe kama Lydia nikimjua Mungu, hata nikienda kwenye kusanyiko la watu wengine, ninakuwa ni urahisi wa watu kumpokea Mungu, watu kukaa pamoja mkiwa na common mindset. Kwa sababu gani? Kila mtu anamjua Mungu in personal. Nenda kasome kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 6. Mwanzo. Utakuta habari ya mtu mmoja anaitwa Nuhu. Mstari wa 5 neno linasema, Mwanzo 6:5 neno linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Nataka uangalie hapo. Bwana akaona maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni ni baya tu siku zote.
Kwa hiyo ibada inaanzia moyoni. Moyo wako unawaza nini? Haleluya. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi kwamba nimewafanya. Kwa hiyo Mungu alipokosa ibada, Mungu alipokosa ibada kutoka kwa mwanadamu, wakawa wanafanya mambo yao, Mungu akakasirika. Alipokasirika akasema nitawafutilia mbali. Sasa angalia huku chini, kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu ambaye Mungu alipendezwa na maisha yake. Sasa kumbuka hapo hatuoni kanisa hapo, hapo tunamwona mtu mmoja Nuhu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 6 mstari ule wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Halo. Yaani ibada inaanzia ndani ya moyo wako. Unapotembea katika ukamilifu ni ibada. Na watu wa aina hii huwa hamna namna Mungu anaweza akakupita. Oh, nimeomba Mungu hajanijibu. Umefanya ibada, maisha yako ni ibada. Je, moyo wako una ukamilifu? Haleluya. Moyo wako una ukamilifu. Anasema Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyote. Kumbuka pale juu niliposoma, Mungu alipokosa ibada kwa wanadamu, walipotenda maovu, wakawa mbali naye, hawakuwa na mahusiano tena na Mungu. Mungu akakasirika, akasema nitawafutilia mbali. Kwa nini mambo mengi tuna struggle? Kwa sababu Mungu amekuwa mbali na sisi. Utambulisho wetu ukawa diminished, ukabinywa na adui kiasi kwamba hamuna kitu tunachokifanya ambacho tunaona kama kina mwelekeo. Kwa sababu gani? Utambulisho umebanwa mahali. Hebu anza kutembea katika mwendo wa kumwabudu Bwana. Hebu anza kufanya matendo yale ambayo ni sahihi. Na jambo la kwanza ninalokushauri, mpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Then anza kutembea katika unyofu, anza kutembea katika haki, anza kutembea, anza kufuata zile sheria za Mungu. Kama amesema usiibe, usiue, usizini, usimsingizie jirani yako uongo, usimwonee wivu mtu mwingine. Anza kutembea kwenye sheria za Bwana. Oh, anza kufanya yale Mungu anayotaka tuyafanye. Ukisoma hapa anasema Nuhu alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ni mcha Mungu. Kama Yesu amesema mfanye kwa ajili ya wengine, mwapende wengine, wapende. Kama amesema mwape watu vitu, wapa. We tafuta zile njia zote ambazo ni ibada. Mnakumbuka tuliongea kwa habari ya Kornelio kwenye somo ambalo kabla ya hili. Alikuwa ni mpagani yule. Hatuoni kama alikuwa ni upande, maana alikuwa ni mtu wa mataifa. Lakini alikuwa anafanya matendo mema, alitoa sadaka, alikuwa anaomba kila siku, alikuwa anamwabudu Mungu. Mungu akasema, okay, let me come to you and add something which has been decreased from you. Kile kilichopungua kutoka kwako ni kurejesha ili uwe mkamilifu. Lakini alianza kwenye moyo wa Kornelio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada itakuokoa hata katikati ya majanga mabaya. Nimesema ya kwamba tambua udhaifu unaopitia, alafu tumia ule udhaifu wako kuwa karibu na Bwana. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba ili Mungu awe karibu na wewe ni lazima uwe perfect. Mwanamke Msamaria alikuwa ni kahaba, alikuwa ni mzinzi, tena anachukua waume za watu. Sikwambii we ukafanye mambo mabaya, hapana. Ninatamani ile past experience iliyoko mbele yako inakukumbusha kila siku wewe ni mdhambi, wewe ulifanya hiki, wewe utasamewa, wewe umepungua hapa. Natamani hiyo past experience iondoke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uanze kumwabudu Baba katika roho na kweli. Sikia, Mungu hatafuti watu walio perfect. Mungu anatafuta wale watu ambao wanajiona wamepungua kabisa. Anatumia yale madhaifu yao, anatumia ile Au kuwarejesha tena, ili kwamba kitu kisicho na heshima kikawe na heshima, na mwisho Mungu akapate kutukuzwa. Haleluya. Mwanamke Msamaria anakutana na Bwana, moyo wake unafunuliwa mbele za Yesu, anabadilishwa. Yesu alisema walitoka watu wawili kwenda kuabudu, mmoja Mfarisayo, mwingine nafikiri ni mwanasheria au ni mtoza ushuru. Mfarisayo akafika akaanza kuomba, akamwambia Mungu, unajua mimi ni mkamilifu. Mungu, unajua mimi nafunga mara mbili kwa wiki. Mungu, unajua mimi natimiza sheria. Haleluya. Alafu Mungu akachukizwa na namna yule bwana alivyokuwa anajiinua. Lakini mtoza ushuru akaja akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Unanijua kabisa, jana nimekula rushwa, jana nilifanya hiki. Mungu, ninaomba unisamee. Alafu Yesu anasema ibada yule mtoza ushuru ilipokelewa kwa sababu alienda kwa moyo wa unyenyekevu akijua ya kwamba yeye amekosa. Na tunapoenda mbele za Mungu kumwabudu tukiwa na unyenyekevu, tusipojihesabia haki, Mungu ana tabia ya kutupa sasa ujasiri. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Luka 5, Luka mlango ule wa 5 mstari ule wa 4 hadi wa 11. Neno lasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyao viwili hata vikakatika. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Na maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichotaka uone hapo, wakati tulipoanza kujifunza hili somo, nilikuonyesha namna ambavyo Petro alifanya ibada. Nilikwambia kwenye ibada ingredient mojawapo ni sadaka, wewe au mtu au moyo wa mtu na anayeabudiwa. Lakini pia kuna kuwa na neno. Halo, neno ni sehemu ya ibada. Petro anakutwa na Yesu, anatoa chombo chake. Yesu anamwambia, nipe chombo chako nikahubiri. Kwa hiyo Petro akatoa sadaka ya chombo, akajitoa na yeye sadaka kumwendesha Yesu kwenda kuhubiri. Kwa hiyo alipomaliza Yesu akamwambia, tweka kilindini. Tweka kilindini. Kumbuka Petro kwa yeye kutoa sadaka ya chombo na yeye kujitoa, it was worship. Ni ibada mbele za Bwana. Ilikuwa ni ibada. Sasa ibada ili ikamilike, Yesu akamwambia tweka kilindini. Ni mchana, wanaambiwa wavue samaki. Wakasema no, hii sio kanuni yetu, lakini kwa sababu ni wewe Yesu. Petro alikuwa ameshaona matendo ya miujiza Yesu alikuwa anafanya wakati anahubiri pale. Akasema kwa neno lako nitazitweka. Alipozitweka akavua samaki wengi. Yesu alijifunua kwa Petro kwa namna nyingine. Petro akaanza kuona udhaifu wake. Pointi yangu kubwa hapo nataka nione, Petro akajiona yeye ni mdhambi. Anamwambia Yesu, kwa utakatifu niliouona kwako, kwa namna ambavyo umejifunua kwangu, Yesu, mimi ni mdhambi, sifai kusimama mbele zako. Ondoka kwangu, mimi ni mtu mchafu. Ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu akamwambia yes, na watafutao wenye dhambi. Akamwambia kuanzia sasa Petro, sikia neno langu, unaanza kuvua watu. Sikia, Petro alipokuwa katika ule udhaifu wa kujiona yeye ni mchafu, hawezi kustahili mbele za Yesu Kristo, ndipo kipindi ambacho Yesu alitumia ule udhaifu wa Petro kumtia nguvu, na alipomtia nguvu akamwambia I'm going to change your identity, kutoka kwenye kuwa fisherman unaenda kuwa mvuvi wa watu.
Kutoka kwenye kuvua samaki unaenda kuwa mhubiri wa Injili. Sikia mtu wa Mungu, yamkini umetembea na udhaifu wako kwa muda mrefu. Mwingine hata baba yako hajui wala mama yako hajui, mke wako hajui wala mume wako hajui. Oh, watoto mnaonisikiliza wala wazazi wenu hawajui. Sikia, yuko Yesu Mnazareti ambaye ukienda mbele zake ukamwabudu katika roho na kweli, ukamwambia Yesu, nina surrender mbele zako, wewe ndio unayenijua kuliko kitu chochote, nikague, unichunguze, uniondolee madhaifu yangu. Oh, Yesu atajifunua kwako. Anapojifunua kwako, nakwambia anakubadilisha kutoka kwenye huo udhaifu ambao unafikiri ni udhaifu. Anaanza kukuonyesha yale mambo makubwa, anaanza kukuonyesha zile potential zilizoko ndani yako, anaanza kukufunulia vipawa na karama. Kwa sababu gani? Amegundua ya kwamba umeona ule udhaifu ulioko ndani yako haustahili mbele za Bwana. Na Mungu anasema ninawataka wale wote wanaojishusha na kunyenyekea, ndio hao nitawakweza kwa wakati. Haleluya. Haijalishi ofisini kwako, haijalishi kwenye mitaa yako, haijalishi kwenye kuwa wako, umeonekana ya kwamba wewe you are nothing, wewe ndio ule mdhambi kuliko wote, wewe ni mzinzi kuliko wote, wewe sijui ndio ambaye huna akili. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Mungu anauangalia mwisho wako. Oh, yaliyopita achana nayo. Hata Waswahili wamesema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yaliyopita weka kwenye kapu. Anza kupigana kwa ajili ya future yako. Anza kupigana kwa ajili ya kesho yako. Sikia, Paulo anasema ninapigana kwa namna ambavyo nitamaliza mwendo salama, nipate kuirithi ile mede ya dhahabu iliyoko mbele yangu. Oh, sikia neno la Bwana. Hatutaangaliwa tulifanya nini nyuma, tutaangaliwa kwanza tunamalizaje, alafu yale uliyoyafanya yaliyo mema yatakuongezea credit ya wewe kupokea taji. Sikia mtu wa Mungu, ulivyolalamika yatosha, ulivyougua yatosha, ulivyojishusha chini na kuona ufai yatosha. Nenda mbele za Bwana kwa ibada. Mwambie Bwana nikague, mwambie Bwana nichunguze. Oh, mimi ni mdhambi, nichunguze, nichunguze. Nimekuja mbele zako, nikague kwa upya. Unavyoenda mbele za Bwana kwa staili hiyo, unapofanya ibada, unaachilia na sadaka yako. Petro aliachilia sadaka yake ya chombo, akaachilia sadaka ya mwili wake. Unapofanya kazi mbele za Bwana, unapomtumikia Bwana kwa uaminifu, sikia neno la Bwana. Mungu anakuambia ndio Lydia, nimeona hapa umepungua, ninakuongezea maradufu. Rabo shaka taya mandolokotila. Unabadilishwa identity. Ukija ukisoma kitabu cha Matendo unaona Petro alivyohubiri. Nani amehubiri watu wakaokoka 3,000 kwa siku hapa kwa sasa hivi? Petro ilikuwa sio 3,000 tu, ni double, kwa sababu 3,000 hao ni wanaume. Petro, wako watu mna mambo makubwa Mungu ameandaa kwa ajili yenu. Oh, ngoja nikusomee Wakorintho wa pili. Wakorintho wa kwanza, sorry, mlango ule wa pili. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9, neno linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kumbuka, Mungu ni Roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. The moment unapomwabudu Bwana, Roho anaanza kukufunulia yale mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Oh, Mungu amekusudia, ana hazina za ajabu na za kutisha zije kwako wewe, lakini haziwezi kuwa wazi mpaka umemwabudu, mpaka umesarenda kila kitu kwake na kumwambia Mungu, siwezi neno lolote pasipo wewe. Hayo mambo yako ambayo yakisemwa masikio ya watu yatawashwa, yakionwa watu watasema hakika huyu ni Bwana. Yale mambo yameandaliwa kwa ajili ya wale watu wampendao Bwana. Hebu anza kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Hebu acha mizigo inayokuzinga kwa wepesi. Hebu weka kando kila dhambi ambazo ukikaa tu zimekuzinga. Mwambie Bwana, na hii hapa ya kusema uongo imenishinda, na hii ya uzinzi imenishinda, na hii hapa ya wizi imenishinda, na hii hapa ya kusengenya imenishinda. Nimeileta kwako, ninatamani ni kuabudu Baba katika roho na kweli. Uone kama atachukua.
Nilikuwa namsikiza mtumishi wa Mungu marehemu TB Joshua, akawa anasema unapoenda mbele za Bwana nenda na moyo wa shukrani, alafu jifunze kumwambia Mungu, take more of me and give more, give me more of yours. Okay, nielezeje kwa Kiswahili? Yaani ninapoenda mbele za Bwana ninatakiwa nijinyenyekeshe, nimwambie Mungu, chukua yale mambo yangu yote, chukua mambo yangu yote, alafu nipe ya kwako. Msalabani ni mahali pa mabadilishano, ni mahali pa kuchukua hazina za ufalme wa Mungu zilizoachiliwa pale msalabani na kupeleka madhaifu yetu. Tunayapeleka afu tunachukua vile vya Yesu. Oh, Paulo anasema Yesu aliangikwa pale msalabani, akazigongomelea hati zote na mashtaka ambayo adui amekuwa akitushtaki. Oh, sio saa ya kulia, sio saa ya kusema familia yetu iko ni hivi na hivi. Yale yote unaona yasiyofaa yanayokuzuia kufanya ibada, peleka msalabani. Alafu pale msalabani kuna uzima, pale msalabani kuna furaha, kuna amani. Chukua pale, weka ndani ya moyo wako, anza kutembea. Robo shakandarabakoria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anajifunua kwenye ibada. Hana mamake na Samuel. Ukisoma Samuel wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari ule wa 12 mpaka wa 16 utaona neno linasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwambia, akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, anena sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo uliomwomba. Ibada, nikwambie, ibada inafanywa na mtu mmoja mmoja. Ibada inaanzia kwa mtu mmoja. Ibada inaanzia ndani, inatoka nje. Kwa nini ibada nyingi tunazosema ni ibada hazina uchaji? Watu kuanzia ndani ya mioyo yao hamna Mungu. Yesu anasema huniheshimu kwa midomo yao, mioyo yao iko mbali nami. Nataka nikwambie personal worship ina nguvu, na hiyo personal worship ikiwa na nguvu, ikikutanika na nyingine nyingine nyingine, kunakuwa na ibada yenye nguvu. Lakini tunapokuwa na watu ambao wanaingia makanisani lakini wao mtu mmoja mmoja hawana Mungu, ibada zinakuwa hazina uchaji. Sikia mtu wa Mungu, Hana alienda mbele za Mungu yeye mwenyewe binafsi. Walienda Shilo, wameomba, wamemaliza, wengine wameenda break kununua biskuti, wengine kula. Hana alirudi mbele za Bwana in personal. Ndio maana nikakwambia most of your problems will be solved through worship. Unapoenda mbele za Bwana in personal. Sikia, aliomba akawa anachezesha midomo na machozi yanamtoka. Kuhani anamwambia umelewa, akasema mimi sijalewa. Una saa unamwabudu, kuna saa utamwabudu Bwana, machozi yatakuwa yanatoka, utatafakari wema wake, utatafakari uzuri wake, machozi yatakuwa yanamiminika mbele zako. Wanaokutazama wanafikiri kwamba una shida, wanaokutazama wanafikiri ya kwamba kuna kitu umepoteza, kumbe ule uzuri wa Bwana umefunuliwa mbele zako. Kumbe saa ingine umemimina moyo wako mbele za Bwana kwa kiwango ambacho kile unachopitia kimekuumiza, ukamwambia Bwana, I surrender everything To you. Machozi yanavyokutoka dunia haikuelewi, wanadamu hawakuelewi, hata wachungaji wako wanaweza wasikuelewe, hata padri wako anaweza asikuelewe, akafikiri umeenda pale umelewa. Wengine wanafikiri huyu dada amekosa cha kufanya, amekuja hapa na maumivu ya moyo. Sikia neno la Bwana. Tunapoenda mbele za Bwana kwa ibada, tunapomimina mioyo yetu, oh, tunakutana na Mungu anajifunua kwetu, tunakutana na ufunuo, alafu ule ufunuo ukiachiliwa, unaachilia muujiza wa ajabu na kutisha, muujiza ambao unaenda kubadilisha utambulisho wetu. Sikia, Hana alipokutana na Bwana, alipomimina moyo wake kiwango cha hali ya juu, Eli akamwambia umelewa? Akasema sijalewa baba, sijalewa padri, sijalewa mchungaji. Akamwambia nini? Ninatafuta mtoto. Kwenye hiyo shida unayopitia, mimina moyo wako kwa ibada kiasi cha kwamba hata anayekuona hakuelewi, anafikiria kwamba uko dunia nyingine. The moment anapogundua ya kwamba umemwabudu Bwana, oh, anajazwa neno la unabii kwenye kinywa chake, anakuambia pokea sawa sawa na ombi lako. Hana alipokutana na Bwana katika ibada, Eli aliwekewa neno na Mungu kwenye kinywa chake, akaambiwa mwambie huyu mwanamke apokee sawa sawa na haja ya moyo wake. Kuna saa ukimwabudu Bwana utakutanika na mtu aliyebeba neno lako la unabii, utakutana na mtu aliyebeba neno lako la unabii, alafu atakwambia mwakani majira kama haya utapokea. Robo shakandarabakoria. Mimi sijui naongea na nani, sijui naongea na nani asubuhi ya leo. Oh, I don't know the situation which you are passing through, but what I know, once we worship God with our hearts, our identity are changed. Hana alimpokea mtoto, aliibadilisha Israel. Nabii wa kwanza Samuel. Sijui una mtazamo gani mbele ya Bwana. Nabii Nahumu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye amebomoa atajenga. Yeye ameumiza ataponya. Mengine tumepitia kwa sababu hatujakaa kwenye ibada na Bwana. Acha mtu wa Mungu aanze kukaa kwenye ibada. Acha uanze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Nataka nikwambie kuna hazina kubwa zinaenda kufunuliwa katika kizazi hichi. Yako mambo ambayo macho hayajawahi kuona, huwa ninawaambia yako mambo hatujawahi kuona yanaenda kutokea katika kizazi tulicho nacho. Na yatatokea kwa wale watu ambao watajua siri iliyofichwa kwenye ibada. Nikimsoma Ibrahim, alikuwa anaabudu mwenyewe. Aliambiwa na Mungu, toka kwenye nchi ya babako, akaenda mahali akajenga madhabahu, akatoa sadaka mwenyewe, akaongea na Mungu. Nikimwona Yakobo vivyo hivyo, Isaka vivyo hivyo. Kizazi cha sasa hivi tumelogwa na nani kiasi kwamba tunafikiri bila sisi kumtafuta Mungu in person tunaweza kutoboa. Hatuwezi kutoboa, hatuwezi kufanikiwa bila kumtafuta Mungu binafsi. Namalizia na Mathayo 6:6. Yesu akasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Ibada inaanzia sirini, kwenye moyo wako. Alafu ikikujaa, Mungu akiridhika na ibada yako, anakujaza. Anakujaza nini? Baraka zake. Anabadilisha utambulisho wako. Anabadilisha jina lako. Ibrahim alibadilishiwa jina out of worship. Alivyotengeneza madhabahu, akaweka sadaka pale zikampendeza Bwana. Mungu akasema kuanzia sasa, kulingana na muujiza au extent ya baraka ambayo nimeiandalia kwako Ibrahim, wewe ni baba wa mataifa, hutaendelea na hilo jina, utakuwa Ibrahim badala ya Abraham. Hello. Israel alibadilishiwa. Oh, the word of God is so sweet. Yakobo alibadilishiwa jina. Akaambiwa, Yakobo, jina ulilonalo haliwezi kuaccommodate baraka zangu. Kwa namna ambavyo umepigana, umeshindana na Mungu mpaka ukapata ufunuo kwamba mimi ni nani. Oh, I'm going to change your name. Instead of Jacob, you are going to be Israel because you are a nation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Ibada inakubadilishia jina, inakubadilishia utambulisho. You will never be the same. You are the most wonderful person before God. Trust him, worship him, and you will see result. Your identity is going to be changed. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema ni asante kwa uaminifu wako. Asante kwa baraka zako. Wako watu ambao umesema nao, e Bwana. Oh, ninaomba upite kwenye mioyo yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba pale ambako hatukukuabudu Baba katika roho na kweli. Tunaomba ubadilishe mioyo yetu, ubadilishe mioyo yetu, ubadilishe mioyo yetu, ubadilishe mioyo yetu. Utupe mioyo ya ibada, utupe mioyo ya ibada, mioyo ambayo itakuabudu wewe katika roho na kweli, mioyo ambayo itasarenda kwako kila itwapo leo, ili e Bwana tupate kukuona ukitenda, ukitufundisha namna ya kukuabudu, namna ya kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila pando asilolipanda Baba katika mioyo ya watu wako, wanawake kwa wanaume, tunang'oa hayo mapando ya adui, mapando ya uchungu, mapando ya kutokusamehe, mapando ya chuki, mapando ya hasira. Toka achia watu wa Mungu, toka achia huyo mama, toka achia huyo baba, toka achia huyo kijana. Tunachotamani mioyo yetu iwe na nafasi ya kumwabudu Bwana, iwe na nafasi ya kuweka neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, shughulika na madhaifu yetu, yale ambayo yametuzuia kukutana na uweza wako, kukutana na ufunuo wako, shughulika nayo e Bwana, kama ambavyo Paulo anasema, oh, katika udhaifu atajivuna, kwa sababu wewe unautumia udhaifu wake ili kumfanya awe mtu imara, ili kumfanya awe kiumbe kipya. Nasi tunaomba e Bwana, utuondolee ile roho ya kujiona hatufai, ile roho ya kukaa kwenye madhaifu yetu na kushindwa kuona wema wako, iondoe kwa watoto wako. Tupe ujasiri, tupe nguvu mpya kutembea katika shauri lako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa uaminifu wako. Tunakubariki, tunakuinua mfalme wa wafalme. Peke yako unastahili Jehova Nisi, peke yako unastahili El Shaddai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Tutaenda kutoa sadaka zetu, na kabla ya sadaka nitaenda kuomba, na unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni saa nyingine Bwana tunaenda kushukuru kwa ajili ya matoleo, kwa ajili ya kile ulichotusemesha Bwana katika ibada. Tunaomba Bwana baraka zako kwa kila mmoja ambaye anaachilia sadaka yake asubuhi ya leo. Tubariki kuingia kwake na kutoka kwake. Baba, mbegu unayompa ikazidishwe maradufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza kuachilia sadaka yako, lakini pia kumbuka kujisajili kwa ajili ya kambi tarehe 10 mpaka tarehe 12 kupitia 0714607242. Hiyo ni namba kwa ajili ya kujisajili kwenda kwenye kambi ya maombi na kutuma sadaka yako kwa ajili ya kambi hiyo shilingi 80,000.